Yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wa aina tatu na Mwenyezi Mungu akaumba mambo matatu. Kiumbe cha kwanza, Mwenyezi Mungu ameumba malaika. Kiumbe cha pili, Mwenyezi Mungu ameumba hayawani ambao ni mnyama. Kiumbe cha tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu. Na mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba, Mwenyezi Mungu kaumba akili, Mwenyezi Mungu kaumba shauku na Mwenyezi Mungu kaumba khiari. Kwa kiumbe malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamnyima mambo mawili, lakini kampa jambo moja. Kiumbe malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia akili, lakini kamnyima shauku, hawana hisia au matamanio, na Mwenyezi Mungu pia kamnyima khiari, hawamchagui kuwa akitaka naabudu au asipotaka asimwabudu Allah, wanabaki katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wamenyimwa kitu kinaitwa khiari. Kwa kiumbe ambao ni mnyama haiwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa jambo moja, kamnyima mambo mawili. Mnyama Mwenyezi Mungu kampatia shauku, wanapata hisia, matamanio, na ndio maana wanazaana, lakini Mwenyezi Mungu kamnyima khiari. Mnyama hana khiari. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamnyima akili, na ndio maana unaweza ukachukua kitu kampiga akakimbia, baada ya dakika 2 akarejea ulipompiga, ni kwa sababu kakosa akili. Lakini tizama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupatia ubora, hasa sisi binadamu. Mwenyezi Mungu katupatia mambo yote matatu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu katupatia akili, tunajua kutenganisha kati ya batili na haki, tunajua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia kitu kinaitwa shauku, tunapata matamanio ya kuuzana na kufanya mambo tofauti tofauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia kitu kinaitwa khiyar, ima shakiran wa ima kafura. Mwenyezi Mungu katupatia kitu kinaitwa khiyar, tunaweza tukafanya hili, tunajua hili ni sahihi na hili sio sahihi. Lakini tizama ni namna gani Mwenyezi Mungu kwa viumbe waliotangulia kawapatia jambo moja moja, lakini kwa sisi binadamu katutunuku mambo yote matatu. Ni kuonesha ni namna gani sisi ni wabora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ambapo tutakaposhinda hayo mambo matatu kiuadilifu na kiuhakika, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha na kutuhusia, basi inshallah sisi tutakuwa ni watukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na Allah atatuweka katika pepo yake ya Firdaus. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.